Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetoa tahadhari katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbele ya kuendelea, msikilizaji wetu wa televisheni yetu pendwa Ngendo TV, ningelikuomba usubscribe hapo chini ya video hii ili upate habari zetu za kimataifa zinazoendelea kwa muda kama na huu. Hii ni Ngendo TV. Hacha nikupe habari kamili. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetangaza kuweko kwa ugonjwa unaosambaa sana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoitwa MPOX. Umesema ya kwamba ugonjwa huo kwa sasa umeshika watu takribani 19,000. WHO inahofia zaidi sana kwa usambahaji wa ugonjwa huo katika sehemu ama eneo la mashariki na kusini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa bado wanaendelea na chanjo hiyo katika eneo ya Kivu Kaskazini na Kivu ya Kusini ili kuhakikisha ugonjwa huo unatokomezwa kabisa. Wito uliotolewa na WHO katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo jana ni kwamba katibu mkuu anayesimamia shirika hilo la afya ulimwenguni WHO amesema ya kwamba nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama haitopata chanjo yoyote itazidi kuzorota na kukumbwa na ugonjwa huo. Ilisemekana ya kwamba ugonjwa huo pia umeingia katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ningelikuomba tu ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV usikose kufuatilia habari zetu za kimataifa kupitia TV yako Ngendo TV. Alafu muhimu ni kusubscribe kwa chaneli yetu ili uwe napata habari sahihi za ulimwenguni. Asante kwa muda wako. Pia acha niseme tu kwa heri.